Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya Masaga Pius Kaloli ameshiriki mkutano mkuu wa chama hicho jimbo la Rungwe uliofanyika huko Tukuyu wilayani humo, ambapo ametaka umoja na mshikamano kudumishwa miongoni mwa viongozi na wanachama ili kwenda kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu 2024, ikiwa ni majerio ya uchaguzi mkuu wa hapo mwakani 2025.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ni taswira ya uchaguzi mkuu. Yaani kama tutashinda vizuri vijiji na vitongoji, maana yake tunakwenda kushinda vizuri kwenye kata, pamoja na ubunge, pamoja na urais. Moja ya mambo ambayo alifanya Magufuli aharibu uchaguzi wa 2019 ni pamoja na taarifa za kiusalama. Walimwambia 2019 ukiitisha uchaguzi wa serikali za mitaa ukiwa huru na haki mnapigwa. Kwa hiyo alivyofanikiwa kuharibu, ilikuwa ni rahisi kuharibu uchaguzi wa nini? Wa 2020. Sasa huu ni muda wa sisi kujipanga. Huu ni muda wa kushirikiana vizuri. Huu ni muda wa kutafuta wagombea wazuri wenye sifa. Hii kazi haiwezi kumalizwa na mwenyekiti wa jimbo peke yake au katibu wa jimbo peke yake, itafanywa na nyie.
Akizungumza na viongozi wa mkutano mkuu wa jimbo la Rungwe, kiongozi huyo wa Chadema mkoa wa Mbeya amechangia fedha kiasi cha shilingi 200,000 kwa ajili ya kusaidia juhudi za wanachama kwenye ujenzi wa ofisi ya chama hicho, ambapo pia amewataka wanachama na viongozi kuhakikisha wanaandaa viongozi imara watakaosimama kupeperusha bendera za chama hicho kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu kwenye vitongoji, vijiji na mitaa mbalimbali ili kuwa na uhakika wa kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani.
Mimi naombeni uwanja mtafute, hata mimi mwenyewe ndachangia. Kwa kwanza na mimi ndachangia 200,000. Lengo letu tunayafanya haya ni kwa sababu tunataka chama chetu kiwe kina heshima. Maana tayari umma tulishauteka. Sasa je, viongozi nyie mnaenda wapi kulalamika malalamiko yenu? Tunahitaji tuwe na ukumbi kama huu. Hizo ndio fedha nyie mnaenda kuchangishana huko ili kuwezesha ujenzi wa ofisi ya jimbo. Haya yote hayawezi yakafanyika kama hatuna upendo. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, kwa sasa hivi tunahitaji mshikamano zaidi. Ndio maana nimesema wenzetu waliyaona haya, na sisi chama tutaendelea kukishauri kwamba kadri itakavyowezekana uchaguzi uendelee kuwa hata miaka miwili kabla, ili tusipate maafa kama haya. Hichi ni kipindi cha kuungana. Mimi binafsi huwa najisikia aibu sana ninapomuona mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe anafanya kazi kubwa kuliko nini mtu yoyote nchi hii. Yaani ukiwachukua wajumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Mbowe, Lissu ndo watu ambao wanafanya kazi ya kuzurura mpaka unajiuliza hivi wanafanya kazi zao saa ngapi? Ni mapenzi ya chama. Sisi viongozi wa kata na matawi tunashughulika kama wanavyoshughulika viongozi wetu wa taifa. Sisi viongozi wa mikoa tunafanya hivyo. Hakuna ambaye anawafikia viongozi wakuu kufanya kazi hapa, ndio kweli wenyewe. Muda wao mwingi katika zile siku 365 wakisema wakalkulate na wewe zako lini ulitimiza wajibu, unajikuta wewe hujatimiza wajibu. Ila ukisikia kamanda, ukisikia kikao ndio kamanda unavaa na sare. Kwenye majukumu ya chama haupo. Hatuwezi kujenga chama cha design hiyo. Lazima wote tutoke, twende tukafanye kazi. Mavuno ni mengi lakini kwa hiyo lazima sisi watenda kazi tutoke, kila mmoja ajione ana jukumu la kuibadilisha Rungwe.
Sanjari na hayo, Masaga amesihi uvumilivu ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani upande wa bara na kuheshimu katiba yao ya chama ili kuendelea kuwa taasisi imara na tumaini la wananchi.
Kwa hiyo niwaombe watu wa Rungwe, jambo lolote ambalo linatokea linaweza likahatarisha usalama wa chama, tusilipe kipaumbele. Kipindi hichi ni kipindi cha kuwa wamoja. Wenzetu uchaguzi wanafanya miaka miwili kabla ya nini? Ya uchaguzi, kwa sababu ya hizi mambo kama haya. Leo tuko mwezi wa 5. Uchaguzi wa serikali za mitaa maandalizi yanaanza leo. Tunaanza kubishana sisi wenyewe wakati tunajenga nyumba moja. Mimi nataka niwaambie, kama unamchukia mwenzio ni dhambi. Mithali 14:21 anasema amdharaulie mwenzie hutenda dhambi.
Ni dhambi kumdharau mwenzio, kumbeza mwenzio ni dhambi. Hata kama unaona kitu alichokaa wewe ndio ungetosha, unapomdharau unatenda dhambi na Mungu anaihesabu kama dhambi. Kwa nataka niwaombe watu wa Chadema, watu wa Rungwe, lazima sisi tuwe mstari wa mbele kupambana, tupendane sisi kwa sisi. Ndio maana tuna zile Chadema family. Hii Chadema imekuwa brandi kubwa nchi hii kwa sababu waasisi walitengeneza kwanza upendo. Tulikuwa hatuji kufuata vyeo. Zamani mnajua tu walilazimika watu wa kwanza, akina Mzee Opako wanajua. Wakimwona mpiga debe ana nguvu nguvu wanasema huyu anaweza kuwa katibu wa wilaya, anaweza kuwa mwenyekiti wa wilaya, huyu atapambana na CCM. Sasa hivi chama kimekuwa kikubwa, tunachagua watu smart kwa ajili ya kuliendesha hili jeshi la ukombozi. Kwa tumetoka mbali, ukiangalia historia ya chama tunafanya tunazidi kukua. Kwa hiyo hata leo tuko hapa ni kwa sababu ya nguvu kubwa ya watu ambao wanatusupport nje ya nini ya chama. Tusifikie mahali tukagombane. Tuheshimu katiba ya nini ya chama ili tuweze kufika. Tusikatishane tamaa hapa. Maana shetani yeye kazi yake ni kuharibu amani. Ninawaomba watu wa Rungwe, tusikubali kukibagaza chama kwa sababu ya maslahi ya upenzi wetu au urafiki wetu. Tuvumiliane, tustahimiliane.
Katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya Hamadi Andambike Mbeale anasema Chadema ni familia moja, hivyo kuwataka viongozi kuwa mfano wa kuigwa na kuimarisha upendo. Huku naye mwenyekiti wa Chadema jimbo la Rungwe Gideon Mwakila naye akitupia neno katika kuhakikisha viongozi wanafanya kazi ili kwenda kushinda chaguzi zijazo.
Ndio mwe watu wa kwanza kutuliza tempa ili hawa watu wawafuate ninyi. Ili hawa wote wafuate watategemeana na busara zeni huku mbele. Sisi hiki ni chama kimoja. Tunajenga Chadema moja, taasisi moja. Adui wetu mkubwa ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake.
Ndugu zangu, sisi viongozi tujitambue. Wewe ni mwenyekiti wa kata, wewe ni katibu wa kata, katibu mwenezi wa kata, sijui baraza la wazee, vijana na BAWACHA kata. Unayo kazi kwenye kata yako, unao watu wa kusaidiana nao kazi kwenye matawi. Huyu kiongozi wa jimbo anaathiri nini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Mimi kama Mwakila naathiri nini kwenye kata ya Ikuti kule msishinde kijiji? Namfahamu hata mpiga kura mmoja Ikuti? Namfahamu mpiga kura hata mmoja Suma mimi? Nitakapokuja huko Suma nitaongea na ninyi viongozi. Naamini kwamba katibu akiwa Basuke atakuja kuambia msiwashawishi watu kuipigia Chadema, mshawishini pigia CCM. Tufike mahali tuheshimiane, tuaminiane, tuheshimu viongozi wetu wa juu, tuiheshimu katiba yetu. Siwezi kupinga kwamba katiba yetu haina mapungufu, lakini tulishaambiwa kwamba hii katiba ina maeneo mengi yana mapungufu. Huko mbele tunakokwenda watakuja watu kuja kuomba maoni ya kuiboresha hii katiba.
Kwa upande wake mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema mkoa wa Mbeya David John Mwambigija almaarufu Mzee wa Upako amesema baraza lake la wazee litaendelea kusimamia busara na maadili kuhakikisha nidhamu inadumishwa ndani ya chama ili kuendelea kuwa imara katika kuhakikisha tumaini la wananchi linasimama katika Chadema badala ya Chama cha Mapinduzi anachosema kwamba kimeshindwa kuwaletea wananchi maendeleo, hivyo wananchi tumaini lao ni upinzani na hasa Chadema. Viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho ni chama kikuu cha upinzani Tanzania hasa upande wa Tanzania bara wanaendelea na ziara katika maeneo yao mbalimbali ili kuzidi kujenga umoja na mshikamano, kuhakikisha chama hicho kinazidi kuwa kimoja, hususan wakati huu ambao kimetoka kwenye chaguzi hasa ngazi za mikoa, majimbo, wilaya na ngazi nyinginezo za chini, na kinaendelea na chaguzi za ngazi ya kanda na baadaye taifa, ambapo pamoja na mengineo viongozi wanaendelea kusisitiza maandalizi ya wagombea thabiti kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili kwenda kushinda kwenye uchaguzi huo na baadaye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na hususan chama hicho kikijipanga zaidi kuwashinda wapinzani wao wakuu ambao ni Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kwa sasa ndicho kinatawala nchini Tanzania. Nikiarifu kutoka hapa Tukuyu, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, mimi ni Josiah Sinkala.